أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu wa Islam, leo ni Ijumaa ya pili ya mwezi huu tulionao, mwezi wa tano, Jamadul Ula, mwaka 1420. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku zinakwenda mbio, Ramadhani inakaribia kwa haraka. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri na afya tuweze kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Enyi ndugu zangu Waislam, Allah anasema katika aya ambayo nimeisoma mwanzo wa khutba hii iliyoko katika Surat Az-Zukhruf, akiwatangazia waja wake siku ya Kiyama, ya ibadi, enyi waja wangu, la khawfun alaykumul yawma, hamuna hofu, hamtakuwa na hofu siku hii ya leo, yani siku ya Kiyama. Wala antum tahzanun, wala hamtakuwa na huzuni. Hao wanaambiwa hivyo ni kina nani? Alladhina amanu, ni wale ambao walioamini, biayatina, aya zetu, walipokuwa huko ulimwenguni, wakanu muslimin, na walikuwa ni Waislamu wa kikweli kweli. Allah anatangaza kuwaambia waja wake, leo hamuna hofu wala hamtahuzunika kwa sababu ya kufuata kwenu maamrisho yangu huko duniani, na mlikuwa ni Waislamu wa kikweli kweli. Kutokana na aya hii, suali letu katika khutba hii, je, munawajua wale watu ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ambao hawatakuwa na hofu katika kuondoka kwao hapa duniani, wala kesho akhera hawatakuwa na huzuni? Hal anta minhum, je, wewe ni katika wao? Jawabu, sikiliza aya zinazofuata. Daraja ya kwanza, sifa ya kwanza itakayopelekea watu wawe hawana hofu na hawatakuwa na huzuni hapa duniani na kesho siku ya Kiyama, Allah anasema aya munayoijua, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika ya wale watu ambao wanaosema Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wetu, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo juu ya hilo, tatanazzalu alaihimul malaika, hao Watateremkiwa na malaika wakati roho zao zitakapokuwa zinatolewa. Wawaambie alla takhafu wala tahzanu, usiogope huko unakokwenda wala usihuzunike na familia yako unayoiacha nyuma. Wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun, na furahi kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba utaipata pepo ambayo ulioahidiwa. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi malaika wanawasiliana naye yule mja anayetolewa roho, sisi ndiyo vipenzi vyako hapa duniani na kesho akhira. Walakum fiha, na huko akhira mutapata ma tashtahi anfusukum, yale yanayotamaniwa na nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na mtapata kila mtakacho kikitaka, kila mnachokitaka mutakipata siku hiyo. Nuzulan min ghafurir rahim. Hii ni takrima, ni andao, ni karamu iliyo bora kutoka kwa Mola ambaye ni Ghafurun, mwenye kusamehe, tena Arrahim, ambaye ni mwenye huruma. Kwa hivyo tunapata dalili ya kwanza, kila aliye na msimamo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah siku ya kuondoka duniani anawatuma malaika kwake very special ambao watamliwaza. Ya pili, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika ya wale wanaosema Mola wetu ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hao haitakuwa hofu juu yao hapa duniani wala kesho siku ya Kiyama. Na hao Allah anasema ulaika ashabul janna, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb, hao ndio watu wa peponi, khalidina fiha, watakaa humo milele, jazaan bima kanu ya'malun, na hayo ni kutokamana na yale walioyafanya, ni malipo mema kutoka kwa Allah kutokana na yale walioyafanya. Na ndiyo sababu siku moja moja katika sahaba alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, nifundishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, niambie ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu maneno ambayo sitakuja kumuuliza mtu mwingine asiyekuwa wewe. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, qul, sema amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha uthubutu, uwe na msimamo juu ya hilo. Na hao ndio ahlu tauhid, na hao ndio ahlu aqida, watu wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu na watu wa imani sahihi ndio hao wanaosema Allah kuwa ni Mola wao, na wao wakathubutu juu ya hilo, kama walivyosema wanachuoni, al-istiqama, yani istiqama al-i'tidalu ala al-haqqi was-sawab was-thubutu alayhi. Msimamo ni mtu kulingana juu ya haki, ni kusimama juu ya haki hata kama haki ina mtu mmoja, kisha ukafuata usawa, kisha ukathubutu juu ya hilo. Hii ni sifa ya kwanza ndugu zangu Islam, ya watu ambao itakuwa hakuna hofu juu yao hapa duniani wala kesho akhera. Daraja ya pili, sifa ya pili ni vipenzi vya Allah, mawalii wa Allah. Allah anasema ndani ya Qur'ani, ala tanabahini, mujue ya kwamba inna awliya Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la khawfun alaihim, ni wale ambao haitokuwa hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Mawalii ni kina nani? Walii zamani watu wakisema ni ule mtu ambaye ni mchafu mchafu, amevaa nguo ya kupasuka pasuka, huyo ndiyo walii. Wengine wakisema walii ni yule ambaye anaweza kuruka hapa mpaka Makka bila kutumia ndege.
Wengine wakasema, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari za mawalii ni kina nani. Akasema alladhina amanu wa kanu yattaqun, hao ni wale wanaomwamini Allah azza wa jalla kikweli kweli, kisha wakamcha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanaomcha Allah, wanaomwogopa Allah, hao ndio mawalii. Allahumma ij'alna minhum. Hao Allah anasema lahumul bushra, watakuwa na bishara njema hapa duniani, yani fil hayati dunya wa fil akhirah. Watakuwa na bishara njema wao hapa duniani na kesho akhera. La tabdila likalimati llah, Allah anasema hakuna ambaye anaweza badilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika huwa alfawzul azim, na huku ndiko kufaulu kukubwa. Mawali ndio ambao Allah anasema la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kuongezea, tuje katika hadithi maarufu kwenu ambayo imepokewa na Abu Dawud rahimahullah kutoka kwa sahaba mtukufu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar anasema Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa na masahaba zake, akawaambia maneno haya, nisikilizeni kwa makini. Inna min ibadillahi la unasan au unasan katika riwaya nyingine, hakika miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la unasan, muna watu, watu hao ma hum bianbiyai wala shuhada, sio manabii wala mashahidi. Hao ni watu wa ajabu. Yaghbituhumul anbiya'u washuhada'u yawma alqiyamati bimakanihim min Allahi ta'ala. Asema Mtume kuwaambia masahaba, yaghbituhum yani yatamannawna, hawa manabii na mashahidi watatamani yale ambayo watapewa hawa watu ambao Mtume amewataja. Wao si manabii wala si mashahidi, lakini manabii na mashahidi waliokufa katika jihad watatamani yale watakayopewa watu hawa. Masahaba wakamuuliza Mtume, tupe habari, manhum, ni kina nani? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba zake, qala hum qaumun tahabbu au tahabbu, ni watu ambao waliopendana biruhillahi, wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ghairi arhamin bainahum, pasina kuwa na kizazi, pasina kuwa na udugu, pasina kuwa na ukuruba, wao wanapendana. Wala amwalin, wala hawakupendana kwa ajili ya mali yataataunaha, ambayo wamekuwa wakipeana duniani. Sababu duniani mtu aweza kupewa akapendwa, kumbe ni kwa sababu ya kile anachokitoa. Hawa sifa zao si kwa ajili ya kupeana. Fawallahi, Mtume akawasifu na kusema, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, inna wujuhahum la nurun, hakika nyuso zao hao zitakuwa katika nuru. Wa innahum ala nurin, hakika hao watakuwa katika nuru, ay manabirin nur, watakuwa katika membar za nuru. La yakhafuna idha khafa an-nas, hao hawatoogopa siku watu watakayoogopa. Wala yahzanuna idha hazina an-nasu, hawatahuzunika siku watu watakapohuzunika. Thumma tala, kisha Mtume akasoma aya hii, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Kwa hivyo mawali ni miongoni mwa wale ambao la khawfun alaihim. Mawali sifa zao ni hizi ambazo zimekuja kuongezewa na kufafanuliwa na Mtume alayhi salatu wassalam, na ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala akasema kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yule atakayemuudhi, atakayemfanyia uadui kipenzi changu, nimemtangazia vita. Kwa hivyo sifa mbili za istiqama ni lazima tuwe nazo. Sio istiqama msimamo juu ya vyama tulivyo navyo leo au kwa ajili ya mirengo tulionayo leo. Ni istiqama ya tauhid, kumjua Allah, istiqama ya kuwapenda Waislamu wenzako, istiqama kama ambavyo tutakavyoeleza. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Daraja au sifa nyingine ya watu ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah akasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, ni wale watu ambao wanatoa mali zao katika njia ya Mwenyezi Mungu, wakajenga madaris, wakajenga misikiti, wakasaidia wanaohitaji, wakawapa maskini. Yunfiquna fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, kisha wasifuatilishe ile khairi sadaka walioitoa kuwapa watu, wakaanza kuwaudhi kwa masimbulizi. Nimetoa, nilimpa mimi ile kanzu, nilimpa mimi ile kofia, ule msikiti niliujenga mimi, wale waringa bure. Hakuna kama hivi. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanaotoa mali zao fi sabilillah. Katika aya nyingine akasema billaili wan-nahari sirran wa alaniyatan, wanatoa usiku na mchana kwa siri na kwa dhahiri, lakini hawafuatilizii kwa kuwasimbulia watu, kujisifu na kujinaki kwamba mimi nimetoa, kwamba mimi ndiye ninayemlisha. Allah anasema wale walio na sifa hizi, lahum ajruhum inda rabbihim, watapata malipo makubwa mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, malipo makubwa na hawatakuwa na hofu juu yao siku ya Kiyama, wala hawatahuzunika. Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akasema miongoni mwa wale watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah siku ya Kiyama, rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mtu ambaye ametoa sadaka yake akaificha, ameitoa kwa mkono wa kulia kiasi kwamba mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Na pongezi kwa wale wanaotoa, kwa sababu kila siku kuna malaika wanateremka. Mmoja anasema Allahumma a'ti mumfikan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule anayetoa badali. Haipotei shilingi yako unapomsaidia ndugu yako Muislam, unapawa badali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa wale wanaozuia, nao malaika wanaomba Allahumma a'ti mumsikan talafan, ewe Mwenyezi Mungu mpe yule aliyezuia khasara katika mali yake. Hiyo ni sifa nyingine ya kutoa. Ama sifa ya mwisho, ndugu zangu wa Islam, naanzia mbali kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya bani Adam, enyi wana wa Adamu, imma yatiyannakum rusulun minkum, watakapokujieni mitume kutoka kwetu, tena binadamu kama nyinyi, yakusuna alaikum ayati, wakawa wanakufundisheni, wakawa wanakusomesheni, wakawa wanakusomeeni aya zangu. Mitume wamekuja kufanya kazi hiyo. Basi watakaosikia ni kina nani? Famanittaqa wa aslaha, wale watakao mcha Mwenyezi Mungu baada ya kupokea yale yaliyoletwa na mitume, wa aslaha, wakatengea wakafanya mambo mema, fala khawfun alaihim, haitakuwa hofu juu yao, wala hum yahzanun. Walladhina kadhabu biayatina, ama wale wanaozikadhibisha aya zetu, wastakbaru anha, na wakazifanyia kiburi, Ulaika ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, milele watakaa humo. Kwa hivyo hapa Allah anatuambia faman ittaqa wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sifa kubwa kabisa ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya ya mwisho Allah anasema tena, wama nursilul mursalina, na hatuwatumi mitume wetu kwenda kwa umma yoyote ile isipokuwa kazi zao mubashirina wa mundhirina, wanakuja kuwapa watu bishara njema kwa mema wanayoyafanya, wa mundhirina, na wanakuja kuwaonya watu na mambo mabaya ambayo wanayafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha haya ndani ya Qur'ani aliposema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tumewatumiliza mitume katika kila umma na kazi yao ni kuwaambia watu muabuduni Allah azza wa jal, wajitanibu at-taghut, jiepusheni na ibada za mashetani, jiepusheni na ushirikina, jiepusheni na mizimu, jiepusheni na kumsingizia Mwenyezi Mungu kuwa ana mtoto. Hii ni kazi imefanywa na mitume kuanzia Adam alayhi salam. Ajabu iliyoko mpaka leo kuna watu bado wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Mpaka leo kuna watu ambao wanaabudu mizimu, kuna watu ambao wanaabudu binadamu, kuna watu ambao wanaabudu moto, na kuna wale ambao wamevuka mipaka ambao leo ni sherehe yao na kuendelea, wanasema kuwa Mungu ana mtoto. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema kwa tamko hilo, takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Kwa maneno hayo mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka, majabali yanakaribia kudondoka na kuvunjika vunjika kipande kipande. Anda'u lirrahmani walada, kwa sababu ya kudaiwa kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, na haiwi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ana mtoto. Sasa mitume walikuja wakafanya kazi hizo, lakini watu leo wako na ujumbe umewafikia, bila shaka Allah atafanya kazi yake. Sasa Allah anasema faman amana wa aslaha, sifa ya pili hii, wale watakaoamini yale iliyokuja na mitume, wa aslaha, na wakafanya mambo yaliyo mazuri, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, haitokuwa juu yao hofu wala hawatohuzunika. Walladhina kadhabu biayatina, na wale wanaokadhibisha aya zetu, yamassuhumul adhabu bima kanu yafsukun, itawagusa, itawapata adhabu ya Allah azza wa jal kutokamana na kule kuasi kwao. Kwa hivyo ndugu zangu wa Islam, walio na msimamo, wale ambao ni vipenzi wa Allah, wale wanaotoa kwa kutaka radhi za Allah, na wale wanaomcha Mwenyezi Mungu wakafanya mema, na wale wanaoamini wakafanya mema, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Nas'alu Allah al-karima an yaj'alana wa iyyakum minhum, ay min alladhina la khawfun alayhim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadhi al hajati wa ya kafi al muhimmat. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم يا رب تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.